Na tarehe 14, okay, hayo mengine nitawaambia.
Yeah. Ameniambia "Happy New Year, Crush."
Ehe.
Mimi nikamwambia "Happy New Year, sweetheart."
Ehe. Ulikuwa umewish baby yako
Crush alituma message akiwa wa kwanza.
akiwa kwanza.
Yeah, akaniambia "Happy New Year, Crush."
Eh.
Na mimi babes hakutuma. Makosa yangu ni gani hapo?
How are you?
I'm fine.
You look nice.
Wow.
Eh, unapendeza nakwambia.
Thanks.
Naona viatu mpaka ni zile za yule wa Tanzania anaitwa nani yule?
Zuena.
Zuena. Glittering.
Yeah.
Anyway,
My good people, welcome to Dr. Frank 254 YouTube channel. I'm Auntie Sylvia.
yes, umesikia anaitwa Auntie Sylvia. Karibu tena. Huyu ni auntie mwingine sasa, huyu ni auntie mwingine na anaitwa Auntie Sylvia.
Thanks. Asante sana.
Wameona 2025 niko na new auntie. Actually sasa wewe ndio wa pili. Another auntie anaitwa Sylvia.
Wow. Wow. Thanks.
Na tutakuwa tunapiga shughuli sana na Auntie Sylvia na tarehe 14, okay, hayo mengine nitawaambia.
Yeah.
And today,
Sawa. We want to discuss a topic about is it good to call someone who is not a lover sweet name like sweetheart, darling, ama babes?
yes, hivyo umesikia. Tunataka kujua leo ni vizuri kuita mpenzi wako, ni vizuri kuita mtu ambaye si mpenzi wako majina matamu matamu. Si unawajua kama babe, wengine wanaitana chibei, nyingine gani?
Darling, babes, sijui nini, sweetheart.
Darling, sweetheart, ni gani ingine? Unajua sahii nyinyi ndio Gen Z.
Hizo zingine hapana.
Hakuna ingine imekuja sahii, permanent.
Mpoa.
Bas, mpoa, leta ingine.
Hey!
Eh?
Verified, qualified.
Verified. Ay, ay, ay.
Ay, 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 ay.
Kuna pia ingine by then nimesikia ni mtitle deed.
Hey, by the way, andiko sawa.
Ehe.
By the
So ndio tunataka kujua ni vizuri tuseme mimi hapa huyu Auntie Sylvia ako na mpoa wake na mimi niko na mpoa wangu. Ni vizuri mimi nimuite majina kama hayo kwa sababu Sylvia, unajua kwa nini? Kuna rafiki yangu na si peke yake, nimekutana na visa vingi tu sana.
Eh.
There is this friend of mine, tulikutana naye akanipea story, akaniambia ni msichana, is a friend of mine she, na akanielezea akaniambia yeye amekuwa na best yake mwanaume, wanapiga tu shughuli vizuri, wanaitana majina, yani wanaweza meet, wanaenda kahawa, wanaenda out, lakini kuna mambo, kuna mipaka, kuna boundaries, kuna mambo yale ambayo hawangeweza kufanya.
Wow. Yeah. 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 Yeah.
Lakini kama ni kuitana majina, anaweza muita sweetheart, babes, unaona hayo majina tumesema. Lakini akaniambia siku moja mpoa wake, that is boyfriend, alikuja na akakuta simu, akakuta messages, akakuta ameita huyo jamaa wake majina matamu matamu, na shinda ikatoka hapo.
Acha nikuambie sasa. Yeah.
Kwa hivyo nataka kujua juu aliniambia although waliweza kuja na wakasolve hiyo issue na ikaisha, lakini aliniambia ilikuwa ngumu sana, na nikajiuliza ni kwa nini, kwa sababu pia mi nimekuwa nikiona watu wakiitana majina. Hata mi huwa naitwa, usinione hapa, huwa naitwa na nikiitwa nitaitika, lakini ina depend, sawa sawa.
Wow.
So nataka kujua, je, ni vizuri kuita mtu mwingine ambaye si mpenzi wako ama mpoa wako majina matamu?
Yeah. For me, by the way, I can give you a good example of mine.
Leta hiyo bwana, leta.
Kuna siku moja hapo tumepatana na mpoa.
Ehe.
Mi nilikuwa nimekagua simu, nimejua hakuna kitu mbaya iko kwa hiyo simu. Yaani nilikuwa nimejipanga.
Na wewe ni young sana, uko na mpoa?
Niko na mpoa, niko na mpoa, hawezi kosekana.
Oh, sawa sawa, tuendelee. Tuendelee basi.
Nakwambia sasa nilikuwa nimekagua hiyo simu, nilikuwa nimejipanga, kujipanga vizuri.
Ehe.
Nikajua hapo hakuna kitu mbaya iko hapo. Acha nikuambie, kuna rafiki yangu mmoja tumezoeana kuitana sijui babes, sweetheart.
Huyo ni bestie, mwanaume, mwanaume.
Ni rafiki yangu by the way. Yeah, imagine ni rafiki yangu hivyo tu, hakuna kitu inaendeleanga.
Hakuna kitu inaendelea kabisa kabisa.
Ni majina tu, lakini majina, hey, majina tunaitana.
Eh. Pia ile ya kukaribiana hakuna.
Hakuna, hakuna hadi kadogo, ni majina tu tunaitananga.
Oh, okay. Ehe.
Lakini venye mpoa alipita hivi kwa simu yangu, akapata messages. Kwanza nakumbuka very well, ilikuwa Happy New Year.
Ehe.
Akaniambia, "Guy, unaambiana Happy New Year na unamuita sweetheart na hujawahi niambia Happy New Year." Nikamwambia imagine ni rafiki yangu tu. Mi nikapigia rafiki yangu nikamwambia, "Bana rafiki, usinifail. Hapa cheza kama wewe.
Mko na mpoa hapo sasa?
Tuko na mpoa hapa na amesema ameona nimekuita sweetheart, nimekuita darling, nimekuita babes, but we si umwambie we ni rafiki yangu tu."
Ehe. Ehe.
Rafiki yangu akacheza vizuri akamwambia yeye ni rafiki yangu, but By the end of the day aliniambia, "Bye babes."
Umepiga simu hapo. Ye ndiye aliinsist upigie huyo best yako simu aconfirm ama ni wewe ulimwambia upigie?
Yeah. Hapana, story ilikuwa nilimwambia acha nipige, nifanye nini?
Ehe. Ehe. Aconfirm.
Nihakikishe, nimdhibitishie.
Ehe.
Eh, you see?
Mhm.
Nikamwambia sasa ni rafiki yangu, acha nikuonyeshe sasa ni rafiki yangu.
Eh. Mhm.
Mi nikamcall, nikamwambia si niko hapa na mpoa bana, ameleta shida.
Ehe.
Ameniambia eti unakaanga huku ukiitana sijui babes, mi nimemshow it's nothing beyond us.
Ehe. Mhm. Mhm.
Sasa huyo kijana alicheza poa, lakini by the end of the day aliniambia nini, "Bye babes."
Ehe. Mm. Kwa nini?
It is the names that it is.
Hakusikiza venye umemwambia?
Hapana, tumezoea kuitana hivyo, you see?
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na juu umepigia huyo best yako na akasikia. Mbona hakuamini?
Yeah, alinjam. Niliachwa bro, niliachwa.
Akajam nini? Si huyu amemuelezea.
Niliachwa.
Aliamua sasa imeisha.
Niliachwa, iliishia hapo.
Na wewe ulikuwa unamuita aje for example?
Nani?
Ulikuwa unaita best yako aje?
Nilikuwa namuita sweetheart.
Mhm. Na unasema ilikuwa mwaka mpya.
Yeah, it was a new year by the way.
Na umemwish tuseme wewe umemwambia "Happy New Year babe, Happy New Year sweetheart."
2025. By the way, for real, nilikuwa nimemuita Happy New Year.
Ehe. Mhm.
Alikuwa ameniambia Happy New Year crush.
Ehe.
Mimi nikamwambia Happy New Year sweetheart.
Ehe. Ulikuwa umewish baby yako hiyo yeye mwenyewe? Ulikuwa ushamwish?
Hapana, crush
Haukuwa?
alituma message akiwa wa kwanza.
Akiwa kwanza.
Yeah, akaniambia Happy New Year crush.
Eh.
Na mimi babes hakutuma. Makosa yangu ni gani hapo?
Okay, kuna kitu sijapata hapa.
Ah.
Anakuita, unajua ukiona mtu anakuita jina, ukifuatilia kuna jambo. Anakuita crush. Yeye ni crush yako. Alikuwa crush yako.
Ni rafiki but tunaitananga hivyo.
Ah, lakini amekuita crush. Unajua mimi nikikuita crush, it means I'm crushing on you. Na unajua tulisema ya kwamba hauwezi kufungia mwewe na kuku mahali pamoja na vifaranga.
Hajai niambia. Lakini for me hajai niambia.
Ehe. Lakini unajua si lazima kila kitu uambiwe. Kama anakuita crush, it means kuna kitu huwa akikuangalia hivi anasema huyu nikikutana na yeye usiku mahali fulani naweza.
Lakini for me sioni kama ni shida. Just kuitana tu. Hiyo si kucheat. Nimemuita, ameniita.
Wewe ni kuitana peke yake.
Eh, imagine.
Nikuulize hivi, tuseme siku moja imekuwa sasa mnaitana. Unajua mkiitana mnazoeana na kuwa hamwezi kuogopana. So unaweza amua ukamtembelee kwake ama pia yeye anaweza kuja kutembelee kwako. In case, tuseme in case moja imefanyika hapo, either umeenda kwake, kuja tu nitembelee, unaenda mnapika mnakula, ehe, imekuwa usiku usiku hapa nini, na inakuwa haezi enda.
Lakini hiyo yeah.
What will happen? Ukiamua kulala, hiyo bestie na sweetheart ikiendelea hivyo, do you think something will happen ama it happen?
Acha nikwambie by the way, I know a friend of mine, huyo mi namwaminia.
Ehe. Mhm.
Hata tukilala kuna kitu inaweza endelea hapo.
Ehe. Ehe.
He is just my friend, a good friend of mine.
Mhm. Mnalala kitanda moja kabisa?
Yeah. Na hakuna kitu inaweza endelea kwani?
Eh. Mhm.
Yeah.
Mtalala aje? I want to know now. Mmoja ataangalia hivi na mwingine hivi ama mtalala tu hivi vizuri?
We bora tulale kwa kitanda, bora tulale kwa kitanda.
Ehe. Ehe.
Hiyo ingine na si kitu isitendeke.
Eh. Na si your brother.
Yeah.
Nataka kuambia, na kama kuna mtu ananitaka hapa nje na hajawahi niambia, unajua sijui nitakutana na nani.
Yeah.
So if you are my future wife, oh, if you are my future girlfriend, please,
Stop calling him the sweet name.
acha nimalizie. Kama wewe unajua ungetaka kuwa, just make sure ukikuja kwangu you stop calling watu wengine majina matamu, kwa sababu ukifungia kuku na mwewe na vifaranga utakuta either kifaranga imekuliwa ama kuku imekuliwa na mwewe. Kwa hivyo mimi nasema hivi, if you're my girlfriend, if you're my lover, I won't allow you to call someone, not someone actually, I won't allow you to call any other man sweetheart, darling, sijui oh nini nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
I won't allow that. Why? Kwa nini? These are special names. They are special, they are meant for someone special.
Yeah.
Sasa ukiita mwanaume mwingine babe, alafu niite babe, different itakuwa wapi?
By the way, I have another question. Is it right?
Kwanza nijibu, niambie different itakuwa wapi?
Hakuna different. For example, For example, time niliachwa, si walikuwa wamezoea kuniita babe, sweetheart. Hiyo ni majina tulikuwa wanaendelea kuniita, nasikia tu niko sawa.
So wanaendelea kukuita bado unasikia uko sawa. Bado uko sawa.
Yeah.
So na sahii umeamua after umeachwa. Have you decided to change ama pia ukipata mwingine utaendelea kuwaita bado?
We, lakini behind the scene mi nimechange.
Umechange.
Nimechange.
So you have learned a lesson.
I've learned a lesson.
Because I can't share now, how will I share?
Kobia nikuma.
If you have me, lazima sweetheart ni yangu, baby ni yangu, au wengine huwa tunatumia.
By the Unataka zote?
Nataka kukuchanua hapa, tumia tu jina bestie.
It is okay by the way.
Unajua mkiitana bestie iko sawa. Bestie bestie wewe ni sawa hata kama huwa anasema bestie bestie chubui, lakini hiyo it is more better than kuita mtu babe. Yaani mimi nikikuta kwa simu yako nikute message umeita mtu sweetheart, kuni convince haya ya itakuwa vigumu sana, itakuwa very hard.
By the way.
Haya, umesikia maoni, umesikia maoni yake, umesikia maoni ya kwangu, lakini mi venye ningesema ni ati kama wewe ni dem na uko na boy ambaye ni best yako, avoid such name, kumuitaita majina mengine, kwa sababu unajua rafiki yako ama partner yako akijua mtakosana tu bure. Kama ni boy na mko naye, at least kama ni best iko sawa, na majina mengine kama bro, bestie, friend, lakini kumuita sweetheart, babe, hiyo mimi nimekataa na tumekubaliana, si ndio?
For me, I have a real story.
Eh?
Mi niko na experience. It is not good. It is not good at all.
So bye bye for today until next time.
Bye bye.